Mambo vipi watu wangu wa nguvu, mambo inazidi kuwa noma tena kabisa, mambo inazidi kuwa shwari tena kabisa. Of course kama kawaida lazima nikupige updates na mapema tena sana. Mtu wangu kama hujasubscribe pale, ni ngoma tu nipige support na kusubscribe pale, itakuwa vizuri tena sana, nitafurahi sana. Anyway, bila kupoteza muda, leo tunaanzia wapi? Jana tuliachia pale tukiona na wanamuita nani? Wanamuita Sharon akiwa na haraka akiambia Isabel kuna rafiki yangu ameniita. Kumbe rafiki yake ni nani? Kumbe rafiki yake ni Naomi. Kumbuka wamekuwa wakipanga sana na Naomi mambo mbili tatu. Naomi akimtumia Sharon kama nani, kama mtu wa kuinvestigate pale. Aha, kujua nani kina Mark wanaendelea vipi pale. Anyway, so tunaanzia pale. So tunaona pale Naomi nani Sharon anaangalia mazingira. Ni kwa muda sana aje kanyaga mahali kama pale. So akamuuliza, "Hey, Naomi, huku nasi ni kuzuri sana. Sasa ungeniambia nipige luku vizuri." Kama Naomi akamwambia, huku ni kuzuri, huku ndio sisi hukuja kufanya ma team building, huku ndio sisi hukuja kutake coffee kama tunasikia kutake coffee. Yeah, but iko place fit. Akamwambia sasa haki ungeniambia tu hata mimi nikuwe nimepiga luku kama hivi uko smart hivi. Akaambia hapana. Sharon uko very smart, uko smart sana. Sana sana. Akamwambia ki Naomi wewe si ni mtu mzuri. Hadi ingekuwa mtu mwingine sasa angekuwa na ringa hapa, lakini wewe ni mtu mzuri na si uko na roho poa. Uko na roho fiti. Wa? Anyway, Naomi akamuuliza anyway kunaendeleaje, hujanipa updates. Akamwambia si nilikuwa nishakwambia ile ingine but sasa kuna ingine. Akamwambia okay. Sasa Mark na Neema na ile Nyangarika, akamuuliza Nyangarika unamaanisha Jojo? Akasema ya, wameenda out. Ati wameenda out, wameenda out wapi? Wameenda tu out but sijui, but nita find out nitakuambia. Yeah, nita find out nitakuambia. Akaambia oh, awe sawa, we ukijua utaniambia. Okay, akamwambia tena na niko na news ingine yaani hauwezi amini. Nini? Imagine Neema amevutwa kazi huko mahali tulikuwa. Amevutwa kazi mahali tulikuwa kwa sababu alipatikana ameiba ma t-shirt za kampuni. Naomi akasema hapana, Neema haizi fanya kitu kama hiyo. Hiyo Neema hawezi fanya. So na Sharon pia akamwambia, hey, hata mimi nilishangaa naweza fanyaje kitu kama hiyo. Lakini vile ni kama vile nakaa ni kama akifanya fanya pale kazi alisukuma t-shirt moja, alisukuma t-shirt ikakuwa kwa bag yake bahati mbaya. Anyway, Naomi akaona tu hii, hapa kuna kitu. So Naomi akaamua kumuuliza, okay, na nikuulize, hebu niambie wewe na Mark mkiwa watoto mlikuwa mnakaa mnaspendi pamoja. Hebu niambie anything about you. Juu wewe ni mrembo, kwani wakati huko unakatiwa? Akasema anyway, nikiwa mdogo nilikuwa nakatiwa na machali wengi sana wakiniambia mimi ni model, wakiniambia mimi sijui ni Miss Kenya. Nilikuwa nakatiwa na watu wengi sana. Akasema okay. Na hiyo wakati wewe na Mark hukuwa na uhusiano yote? Mimi na Mark hatukuwa na uhusiano yote. Akaambia Naomi, akaambia wacha kunienjoy, niambie tu. Akaambia hatukuwa na uhusiano yote. Okay, akamwambia ai, uko sure? Sharon akaamua kumwambia anyway, mimi na Mark tulikuwa na uhusiano mzuri, although sana anaongea ukimwangalia unajua tu tulikuwa na uhusiano mzuri na ni kama hatukuwa tumebarikiwa tufanye nini, tuendelee tukiwa watu wakubwa. So kila mtu akapata akapita njia yake, akaenda zake. Kila mtu akaenda zake na hivyo ndio tumekuwa tukigrow. So Naomi akasikiza statement yake anyway na kutoa pale na kupeleka pale shambani. So pale shambani tunamuona Neema alikuwa anapiga simu pale kando. Kidogo nani alitokea? Jaden. Jaden kutokea akasema Mama Jojo. Akamwambia hey, Jaden unafanya nini huku? Akasema hapana, nilikuwa na project kiasi, so nilikuwa nimekuja kuona Uncle Mark. Akamwambia oh, Uncle Mark ndio yule pale. So na Uncle Mark alikuwa anafunza nani kupanda? Alikuwa anafunza Jojo kupanda nini? Mimea pale. Nakumbuka kuna ule mama mwenye anakuwa amemezea Mark pia alikuwa na yeye pale. So kumwambia Mark ndio yule pale, kidogo Jojo akaona nani? Akaona Jaden. Jojo akaamua kukuja. So mamake akapia akaenda ni kama anaenda side nyingine. So Jojo kukuja kufika pale akamwambia, hey Jojo ni aje umepiga luku? Akasmile pale for the first time nimeona Jojo ametulia tu amesmile vizuri. Hey, akaambia iko fiti. So kidogo akasema, naona mlikuwa mnafanya fanya kitu kwa na Mark. Hey, akaambia hujui vile nimetesa huyo mzee. Alikuwa ananifunza kupanda lakini design nimemtesa. We, hey, nimemtesa sana.
Hey, Jaden akamwambia, kama umemhandle vile ulinihandle mimi, for the first time, hey, akaambia, mazee tunafanya na feel vibaya. Akasema, so kaendelea kubonga pale, yule boyfriend wa Jojo akatokezea, akaingia. Kuingia akaona Jojo amesimama na yule boy. So alikuja straight, alitokea nyuma yake. Kutokea nyuma yake kama amemshika na kupenduka, akamhug. Akamwambia, what a surprise. Umekuja kufanya nini huko? Akasema, vile uliniambia uko na meeting na Sheila, nimekam to check on you. Kuhakikisha uko fiti. Akaambia umefanya vizuri. Akasema ama hupendi surprise yangu? Akasema no, I like your surprise. So Jaden akaamua kusonga kando. Akasema I like your surprise. Oh, akaagiana tena. Akaambia oh, na Sheila ako wapi? Akaambia Sheila ameenda OC, but akitoka OC atapitia hapa. Akasema ni sawa. So akasema it's okay, acha basi mimi nirudi hivi tutabonga. Akamhug, akatoka, akaenda. So design Jaden amekuwa akiangalia huyo boy wakiagiana na nani na wakiagiana pale na Jojo, mazee alikuwa anasikia what? Alikuwa anasikia vibaya vibaya. So kidogo vile huyo boy alienda, so Jojo akaanza kuangalia nani, kuangalia huyo Jaden, akajua Jaden amejam tu. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa Naomi na Sharon. So Sharon akaamua kuambia Naomi kwamba hey, acha nikubreak down vizuri. Mark ni msee anapenda watu, si watoto, si watu wakubwa, ani mtu ako tu na roho safi tu ya watoto. Then Mark ni msee tu anapenda watu hivyo. Okay, so nani akamuuliza na nikuulize huyu Mark, hebu niambie weakness ya Mark, niambie strength yake, niambie kitu anapenda, kitu hapendi, private life yake, nini. So nani kusikia hivyo, Sharon akaona like, ni kama pia anamtaka nini. Akamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo? Akasema hapana, nataka tu kumjua ndio nijue vile namprotect kutoka kwa nani, kwa rafiki yangu Neema. Akamwambia oh, sasa ndio nimekuelewa. Anyway, Mark kitu moja anapenda watu honest. Na kitu ingine, Mark akikuangalia hivi anajua unamwambia ukweli ama uongo. Haya, Mark anapenda watu simple, hapendi watu wamejipaka makeup. Nakumbuka nani amejipaka makeup. Hapendi watu wamejipaka makeup na kama wamejipaka basi kidogo kwa umbali. Okay, Mark hapendi mtu funny, na hiyo sasa ndio weakness yangu. Mimi nakuanga mfunny kuanzia kitambo, but Mark hapendi mtu mfunny. Umenipata? Then Mark kitambo alikuwa anapenda Rachel. Na mtu najua sahii Mark anapenda Neema na Rachel. Avi nyangarika hao. Neema na Rachel. Ndio nimeona Mark ni kama anapenda sana zaidi kabisa. Na pia Mark weakness yake ingine anapenda food, anapenda mboga za kienyeji. Nakumbuka mamangu alikuwa akitupikia mboga za kienyeji tulikuwa tunampelekea, alikuwa anapenda sana. Kitu ingine Mark anapenda ni kuchora. Kwanza siku moja alichora Rachel exactly Rachel mwenyewe. Alafu sa Mark anakuanga na room fulani pale kwa nyumba yake ambaye mtu yote haingiangi, ambaye anafanyanga zile drawings. Akamwambia oh. So nakutoa pale na kurudisha pale shambani. So pale shambani I think wamekaa sana, yule msichana hajakuja. So huyo mama akaambia Mark, mimi itabidi nimeenda, naona kama Sheila hawezi make kukuja. So huyo mama akaenda, design alipenduka, akapenduka kama mfanya mabeka design ya kimpenzi mapenzi hivi. So Jojo alikuwa anaangalia kila kitu, alikuwa ana observe kila kitu. So kidogo akati alimsindikiza akatoka, so Mark akapita kwa Jojo, akamwambia Jojo, hope hii observation yako yenye umekuwa ukiangalia, intelligent yako hii itakusaidia kwa exam. Na akamwacha pale, akatoka akaenda. So alikuwa anaenda pale kwa Neema. Kwenda kufika kwa Neema, Neema alikuwa anaongea kwa simu side zingine pale. Sasa kuongea kuongea akakata. So kidogo Mark kufika pale kwa Neema akaambia Mark, mimi naona hii uongo ya Neema ya nani ya Jojo imefika mwisho. Imekuwa mingi, sijui nimfanyie vipi, sijui nimfungie kwa nyumba, sijui nimpokonye, nimpunguzie pocket money, sijui nimnyang'anye simu, na pia nikimnyang'anya simu nitajuaje kama ako pale pabaya. So yani uongo yake imezidi sana, imezidi sana. Saizi ati hataki watu wajue sijui nini, ati hataki kuface the reality sijui nini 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 pale.
So Mark akamuuliza, na before alikuanga na uongo mingi? Akasema hakuna, uongo imeanza tu juzi juzi tu. Uongo imeanza tu juzi juzi. Hakuwa na hizi mauongo. So Mark akamwambia, unajua hakunanga kitu inafichika for long. Hata ufiche aje, hakuna kitu hufichika. Kila kitu inajiekanga wazi siku moja. Na Naomi Neema akamwambia, yeah, by the it's true. Not Neema, Neema, yeah, Neema akamwambia, yeah, by the it's true. Hakuna kitu hufichika. Kila kitu inawezaonekana anytime. Akamwambia ni sawa. So kidogo tunaona side ingine, tunaona Jojo na nani na Jaden. So Jojo akauliza, alikuwa nimefikiria umeenda. Akaambia sikuwa nimeenda. Na akamuuliza, we kwani rafiki yako ameenda? Akamwambia yeah. Jojo akamuuliza, maze umewahi danganya tu intentionally? Ai, Jaden akamwambia hakuna vile mtu anaweza danganya hivyo tu bila kusema okay, acha nikuwekee vizuri. Like umewahi danganya na kwa life yako? So Jaden akamwambia mimi sijai danganyana. Akamwambia really? Akamwambia yeah, mimi sijai danganyana. So akamuuliza like haujai danganyana? Akasema yeah, mimi sijawahi danganyana. Na mimi nashangaa mbona watu hupenda kudanganyana? Mbona watu wanapenda kudanganyana? Mimi nadhani tu mtu unafaa kuface realities tu, alafu mara moja unakuwa sawa. Akamwambia kuna msemo inasema mazee, chumvi once ishatumika, mazee ishatumika. So hakuna vile utafanya nini, utairudisha tena. So kidogo pale tunaona Neema anamuita George, anamwambia akuje tufanye nini, akuje twende. So George anaambia Jaden, saa nice time, tutaonana baadaye matime zingine pale. So Jojo naye ni kama anataka kuwa close na nani, na Jaden. Ya saa Jojo na Neema wametoka nje ya gate, so Mark pia alikuwa anatoka kidogo. Ule rafiki yake akakimbia akasema, Mark, Mark, I'm sorry mazee, sijapata time ya kushughulikia wageni wako. Ah, Mark akasema usijali, iko sawa, iko sawa. Ah, kidogo akaenda tena akamwambia Mark, mazee unajua wageni wako ni kama wageni wangu. Akamwambia ah, ni sawa, hakuna shida. So kidogo akamwambia lakini Mark, nilikuwa naongea na Neema. Na kidogo akaongea kwamba wewe na Kate love mmefall in love sana. Kate alimwambia hivyo. Mark akashtuka akasema like ati nani? Nani alisema? Uliongea na nani? Akaambia tulikuwa tunapiga tu story na Neema tu. Akasema Kate alimwambia kwamba mmeenda in love mazee imeshika sana. Akaambia ati tulikuwa tunaongea tu, wala hakuwa na institution yoyote, hakuwa na kitu yoyote. Akasema ai, Mark akajam hii story. So akasema okay, ni sawa sawa. Wacha nipeleke Jojo na nani nyumbani na get late. So wakitoka pale na kutoa pale na kupeleka pale kwa mzee wa Naomi. Mzee wa Naomi alikuwa na watch news. So Naomi anakuja akimuita. Akimuita Richard, Richard, Richard. So kidogo akamwambia nilikuwa naomba kwa nini tusialike Mark dinner? Kwa nini tusialike Mark dinner? Sasa akamuuliza mbona tumwalike? So kidogo akamwambia huoni na watch news? Akamwambia sasa okay, hiyo news sasa ni important sana kuniliko. Hiyo news ni important. Na tangu lini ukaanza kuwatch news? Mzee akamwambia unajua hii nchi yetu saizi mambo ni mengi, lazima watch news, kuna vitu zinafanyika ambaye watu wanajiuliza, wanakosa majibu nini. So akamwambia okay, so ukiwatch news utapata majibu ama nini? Okay, mzee akajama akazima simu akamwambia okay, niambie ulikuwa unasemaje? Akasema hiyo issue yenye nimekuambia ya kualika Mark dinner. Akamwambia na mbona mimi nifanye hivyo? Akasema hapana, nataka ufanye hivyo ndio at least get along kujuane na Mark. At least juu Mark anakaa na rafiki yangu, pia unataka ukae tujue Mark ni mtu aina gani. Tujue Mark ni mtu aina gani pia. Anaweza kuwa anakaa hivi juu tunaona naona anamsaidia sana. Na hakuna mtu anaweza kusaidia bure, anaweza kusaidia. Unajua sasa Naomi Neema ana do. Anaweza take advantage amtumie hivyo alafu kidogo usikie wanatoka pamoja sijui nini. Hizo vitu mingi. Sasa wewe unaonaje? Akamwambia hapana, Neema ni mtu mkubwa, Neema anaweza jichagulia kitu ya kufanya, Neema anajua the right, anajua the bad. Akamwambia hapana, huoni kama anaweza tumia advantage. Neema ana struggle financially. Alafu achukulie hiyo nini? Okay, huyo jamaa akasema yeah, uko right, lakini mimi sasa na kukutana na Mark itanisaidia nini? Akasema wewe huoni kama itasaidia. Akasema okay, mimi nitafanya nini? Akasema wewe ni lawyer mkubwa. Hufai kuuliza kitu kama hiyo. Unataka tukae tu hapa tukunje mikono tuone vile Neema anaangamia. Alafu ufikirie kitu. Anzisha story.
Akaambia sasa mimi nitaanzisha story gani? Akasema ni lawyer, unaweza anzisha story. Hey, unaweza anza tu like, ai manze vile unasaidia Neema hivyo yote, like mimi singependa kitu yote mbaya happen ya Neema, na sit back usikie vile atakujibu. Hmm? Akaambia lakini sasa akachukua simu yake haraka haraka, akamwambia, akachukua simu ya huyo mzee yake, akasema niko na save number ya Mark. Akamuuliza unafanya nini na namba ya Mark? Akauliza na si Neema anakaa kwa Mark. Akachukua tu kama amefanya nini, amecall. Akamwambia ndio huyo, ongea naye. Ah, kidogo Richard wa mama sometime akaweka masikio, akamwambia, ah, hello Mr. Mark, yes, uko salama? Yeah, uko salama. So nilikuwa nafikiria kama tunaweza have ka lunch hivi pamoja inaweza kuwa mzuri. Ah, so akamwambia akuje wapi? Akuje huko ma lunch hours huko kwa shamba. Okay, so akakata simu, akamuuliza amekata, amesemaje? Akasema tunaweza kukutana huko kwa shamba. Akasema ah, nice, nice one, nice one. Na akamwambia ah, sasa tunaweza watch news. Sasa tunaweza watch news. So nakutoa pale na kupeleka kwa Mark. Mark amekuja na mahasira, amechukua Kate sasa. Sasa amemvuruta pale paka kwa room, akamuuliza akauliza ni nini kwani nimefanya? Akauliza mbona ulikuwa unaambia Neema story yote about love? Mbona ulikuwa unamwambia story za love, sijui mimi na wewe sijui. Akamwambia sijamwambia anything, na vile tuliongea kila kitu ilikuwa siri. Akasema no, niambie ukweli. Akasema anyway ni kwa sababu Neema alikuwa ananiongelesha kuhusu past yake. So pia mimi nikajipata nimemwambia. But akamwambia na mbona uongee uongo? Hmm? Akamwambia kitu nilisema I'm sorry. Hmm? I'm sorry. Na Mark akataka kutoka, ni kama alikuwa anataka kwenda kuambia Neema hata huyu Kate ni mtu kidogo. Kate akampigia magoti. So Kate kumpigia magoti akaamka akasema usiwahi nipigie magoti tena na usiwahi jaribu. Akasema nimekupigia juu unaweza nifukuza. Akasema siwezi kufukuza hapa, mbona nikufukuze? Nikusaidie hiyo yote alafu nikufukuze? Na kwanza hapo uko safe, uko safe sana. So akamwambia ki naomba msamaha, najua nilikosea. Ni vile tu naogopa mnaweza nifukuza tu hapa. Akasema hakuna mtu atakufukuza. Na mazee hapa ni place poa, mahali unaweza kaa. Usikuwe na mambo mingi ya kufikiria sijui nini utafukuzwa. Hakuna mtu atakufukuza. Akaambia aki Mark, wacha tu hiyo story vile tulikutana ibaki tu mimi na wewe, mtu yote asijue. So Mark akamwambia unajua sasa vile tumekaa kwa hii nyumba tumesurroundiwa tu na fake life, uongo tu kwa sababu ya kuprotect huyu, uongo tu kwa sababu ya yaani uongo tu. Na kidogo Mark akatoka. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa Jojo. Na kupeleka pale kwa Jojo na mamake pale bedroom. Sasa Jojo Neema anaambia Jojo, unajua uongo na fake life hakuna mahali inaweza kupeleka. Hmm? Hii mambo ya kudanganyana sijui nini, hiyo vitu nataka uwache. Hmm? Nataka uwache hizo vitu kabisa. So Jojo akamwambia mom, enough. Hmm? Ni term moja tu, wacha tu nimalize hii term. Ona utafeel aje wakati nachekelewa sijui nini nini, wakati nachekelewa chekelewa na watu. Hmm? Utafeel aje? Ni only one term. Wacha ishe alafu tufanye nini? Alafu mimi nitakuwa sawa. Na akamwambia mom, ulifeel aje wakati Neema Naomi alikuframe ukapata marafiki yako pale kwa kazi? Akasema ulijuaje hii story? Akasema ulifeel aje? Akasema okay, ni sawa. Mimi of course nilifeel vibaya, but nilikuwa najua kitu nafanya. Hmm? Sawa, nilikuwa najua kitu nafanya. Na wacha nikuambie, ukiendelea na huu uongo wako, kama unataka tukae na huu uongo wako, jua siku moja ita backfire. Jua siku moja itajulikana. Na mimi usiniingize ndani wala uncle wako Mark. Usituingize kwa any of your lies. Hii nimekuambia na nimekuambia vizuri kabisa. Kama utaacha uongo wako, utakiona na ita backfire na utaumia peke yako. Na akatoka akaenda. Ini watu wangu wa nguvu, kipindi itakuwa inaishia mahali hapo, na naomba mtu wangu unaweza subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Till next episode.